Mheshimiwa mbunge wetu anafanya kazi ambaye kila mmoja anaiona na anaitambua kazi ambayo Mheshimiwa Tulia anaifanya kwa tabia yake, kwa mwenendo wake na kwa kujitoa kwake. Sisi wote tumekuwa madiwani kipindi kirefu na wengine tupo muda mrefu, hatujawahi kupata mbunge mwenye ushirikiano wa hali ya juu kama Mheshimiwa Dr. Tulia. Dr. Tulia amekuwa chachu ya maendeleo katika jiji letu la Mbeya. Dr. Tulia amekuwa anatoa kitu cha kwake mwenyewe katika nafsi yake, yani katika vitu ambavyo anaviliki mwenyewe anavitoa kwa ajili ya kuchukua maendeleo katika jiji letu la Mbeya. Shule zetu nyingi amepeleka simenti, mifuko mingi ametoa simenti, katoa kwingine mabati, lakini pamoja na hayo akisikia mwananchi kapata tatizo anakwenda. Kwa hiyo ni mbunge mfano wa kuigwa. Hatuwezi kusema kwamba leo tukapata mbunge mwingine kama Dr. Tulia, si rahisi. Leo Dr. Tulia, mfano tuchukue mfano kwanza, mfano mdogo, fedha ya jimbo. Tumekuwa na wabunge huko nyuma, lakini tujiulize wale wabunge waliopita katika fedha za jimbo waliweka nini ambacho kinaweza kusema leo hii hapa ilikuwa ni fedha za jimbo za mbunge fulani. Lakini Dr. Tulia kwa miaka 2 tayari ameshaweka vitu ambavyo hata kesho nasema hii ilijengwa kwa fedha za jimbo, shule ya Iduda. Leo fedha ya jimbo imejenga bweni la Samora. Kwa tuendelee kumsemea, tuendelee kumpigania. Na siku zote ndugu zangu, mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kuna watu wanatembea mitaani huko hawaoni kazi anazofanya Dr. Tulia. Hawezi kuona kwa sababu moyo ukifa. Sisi kwenye Qur'ani kuna aya moja inasema kwamba moyo ukifa hata macho hayaoni. Kwa sababu moyo umeshaingia kutu kiasi ambacho hata huoni kinachofanyika mbele yako. Kwa tuendelee kumsemea mbunge wetu, tuendelee kumpa hamasa ili aendelee anayafanya, tuendelee kumpa ushirikiano wa hali ya juu kabisa.